Kuwe na wanafuu, udahili uwe upite mpaka ufike maelfu kwa maelfu kule, lakini kulikuwa na majengo ambayo yalikuwa hayatumiki. Lakini kwa muda, kwa sababu tunajenga nchi, akaamua wizara zote zipewe hata kama ni chumba kimoja kimoja, lakini wafanyie kazi pale. Asheri, kuna watu wanafanyia kazi hata chini ya mti, lakini mambo yanaenda. Mimi nakumbuka wakati fulani, wakati serikali ime yani unajua kuna hizi wilaya, kwa mfano wilaya ya Chamwino na wilaya ya Bahi, ukiacha na wilaya ya Chemba ambayo ilizaliwa baadaye kabisa, hizi wilaya watumishi wake walikuwa wanakaa mjini, alafu walikuwa wanaenda kazini. Kwa hiyo ilikuwa inatumika hela ndefu sana kupeleka wafanyakazi, kurudisha. Kwa hiyo ikawa ni upotevu wa fedha. Siku moja tu waziri mkuu akasema, nataka sasa kuanzia wiki inayokuja watumishi wa Chamwino wanaokaa mjini, watumishi wa Bahi wanaokaa mjini wote wahamie kule, wakaishi hata kama ni kwenye tembe, wakaishi kule, watumikie wananchi kule, na ikawa vile. Kwa hiyo hata JPM alipokuwa anasema anahamisha serikali yake kutoka Dar es Salaam kuileta Dodoma, wakisema ikulu ya Chamwino ni ndogo, alisema ni ndogo, lakini tutakaa pale, tutajenga nchi na tutatengeneza cha kwetu tunachotaka kikubwa. Na ndio maana ukaona bilioni 1 moja na pointi zake chache kila wizara ikapata, na wakajenga wizara zile. Na hata aliposema ndio utasikia kwamba anataka kitu chake kifanikiwe, na wale waliochelewa kukamilisha wizara walifanyia kazi kwenye vyumba vya mabati, vile vyumba vidogo vya mabanda ya kwenye mabati pale. Mawaziri walikaa kule na wakafanya kazi zao pale kuhakikisha kwamba kile kilichosemwa na mkuu wao lazima kitekelezeke, na kikatekelezeka. Kwa hiyo hakuna kinachoshindikana ukikishakitilia maamuzi na ukaamua kusema kwamba nimepanga hiki na nimechagua kufanya hili, kila kitu kinawezekana.
Hakika kila kitu kinawezekana linapokuja swala la maamuzi. Na mtazamaji na msikilizaji wa TBC, bado tupo kwenye viunga vya Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM, tukiwa tunakaribia kutoka nje ya viunga vya chuo hiki hivi sasa, nikiutazama kwa mbali ukumbi wa mikutano wa Chimwaga ambayo ndio kama sehemu ya mwanzo kabisa ya chuo hiki ukiwa unatokea mjini. Na sasa tunaendelea kukatiza mitaa hii. Safari yetu ya mwisho ama kituo cha mwisho itakuwa ni pale uwanja wa ndege, na tunataraji na wenzetu walioko Zanzibar kule na wao watakuwa tayari kabisa kupokea msafara baada ya mwili kuwasili kule visiwani Zanzibar, ukitokea hapa makao makuu ya taifa jijini Dodoma.
Mtazamaji na msikilizaji wa TBC, sasa msafara unatoka katika viunga vya Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM ukianza kuingia kwenye mitaa ya jirani kabisa na Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM kwa kutokea mjini ni mtaa wa Makulu sasa ambao ndio tunaenda kuingia, msafara unaenda kupita hapo.
Asheri, kwa wale wanaotutazama na kutusikiliza tukiwa tunawatangazia haya matangazo ya moja kwa moja ya kumwaga mpendwa wetu aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa wakazi wa Dodoma na viunga vyake, basi wajue kwamba tuko kwenye kile kilima kabisa cha kupanda kuelekea teremko, na hatimaye basi tutakuwa tunaingia katika maeneo ya Dodoma Makulu pale. Kwa hiyo Watanzania mliomba kwamba tuendelee kuwatangazia vituo, basi mjue kwamba tuko katika huu mteremko na baadaye kidogo tu tutakuwa tunafika eneo la Dodoma Makulu. Dodoma. Mtazamaji, kama unafuatilia matangazo haya, bila shaka unawaona wananchi wa eneo la Dodoma Makulu wamejitokeza tangu alfajiri hapa. Tuliwapita hapa wakati tukielekea UDOM Asheri, basi wameendelea kusubiri kuona wapate fursa angalau hata ya kupunga, kusema mkono kwa heri kiongozi wetu, kwa heri, tutaendelea kukukumbuka kwa mema ambayo umetutendea. Asheri, eneo hili lilikuwa ni eneo lilikuwa la ovyo ovyo kabisa wakati ule. Lilikuwa limejaa nyumba ambazo sio nyumba za kudumu, zilikuwa ni nyumba ambazo za tembe, lakini pia wananchi walikuwa wanaishi makazi ambayo yalikuwa sio makazi rasmi. Lakini mkono wa serikali uliweza kuingia hapa, waliolipwa fidia wakaondoka wakapisha maeneo mbalimbali ya serikali ya kujenga ofisi mbalimbali, lakini wale wengine wakapata fursa ya kupimiwa viwanja vyao vizuri, na ndio maana utakuta Dodoma kuna mpangilio mzuri wa nyumba. Hakupenda kuwa na nyumba ambazo zimekaa au makazi ambayo yanaweza kuwaumiza wananchi, hata huduma za kijamii huwezi kuzifikia kwa haraka kutokana na msongamano wa nyumba zilizokaa ovyo ovyo. Kwa hiyo ndio maana utapita kila mtaa utakaopita Dodoma utakuta ni sehemu ambayo imepangwa kwa mpangilio ambao unaliweka katika hadhi ya jiji, yani maeneo, yani ukiambiwa hili ni jiji unaamini kwa unakubali kwamba ni jiji.
Msikilizaji na mtazamaji wa TBC, unazozisikia hapo ni sauti na mimi nimezisikia japo kwa mbali kidogo, wanafunzi nao wakiwa wameshika matawi wakimlaki babu, wengine wanaimba babu babu, tutakukumbuka babu, namna hiyo. Ni bado tupo kwenye maeneo ya Makulu tukiwa tunaelekea mitaa ya Hazina hivi sasa, ni karibu kabisa na mitaa ya Hazina. Msafara ukiwa unakatiza kwa hivi sasa. Taswira kwako wewe msikilizaji wa TBC Taifa ukiwa unafuatilia matangazo haya, taswira ya watu tunaokutana nao humu ama msafara unamopita ni ya simanzi tu, kama ambavyo imekuwa kwenye maeneo mengine ambayo ama siku nyingine zilizopita ambako msafara ulikuwa unapita huko. Ni simanzi kwa kweli, watu wamejitokeza, wengine sasa hata nguvu pengine ya kupunga ama kutoa hata sauti imekuwa ni wakati mgumu sana, lakini wao wakiwa wanatoa, wamepata fursa ya kuaga kwa siku hii ya leo wakiwa wamesimama barabarani baada ya jana kufanyika zoezi la kitaifa la mazishi ya kitaifa ambayo yalifanyika kwenye uwanja wa Jamhuri hapa jijini Dodoma. Msafara unakunja kona kuelekea njia ama mtaa wa Morena ambako tunaamini baada ya hapo utakuwa unatupitisha kwenye njia ya Waziri Mkuu, mitaa ya Royal, Area C na kisha uwanja wa ndege, kama ndivyo ratiba itaenda sawa kama ambavyo inavyoonekana kwa msafara unakoelekea hivi sasa. Msafara sasa unashika njia ya kuelekea Emmaus. Emmaus itakuwa ni ikinyoka kwenye ile barabara ama njia kwa Waziri Mkuu maarufu hivyo kwa hapa Dodoma. Utapita Royal Village ambayo yuko mitaa ya karibu kabisa na Mlimwa, hiyo Mlimwa C ama Area C, alafu itaelekea uwanja wa ndege. Kwako mtazamaji na msikilizaji wa TBC ambaye unafuatilia matangazo haya.
Asheri, kitu kingine ambacho wananchi wa mkoa wa Dodoma wataendelea kumkumbuka kati ya mengi ni upanuzi wa uwanja wa ndege. Uwanja huu ulikuwa mdogo Asheri, uwanja huu ulikuwa hauna taa, lakini mkono wa serikali ya awamu ya tano tumeona pale. Na mbali na huu uwanja kuna uwanja mwingine mkubwa wa kimataifa eneo la Msalato unakojengwa kule. Nayo ni alama kubwa ambayo bado itaendelea kutamka maneno au itaendelea kumtafsiri JPM katika makao makuu ya nchi hapa Dodoma.
Na sasa ndio tunaianza barabara ya kwa Waziri Mkuu, mtaa wa Emmaus, ambao ndio tayari msafara umepita, umefika kwenye mtaa huu ama barabara hii ya Emmaus kwa Waziri Mkuu.
Mtazamaji na msikilizaji wa TBC 1 na TBC Taifa, sasa hivi tumefika au msafara umefika katika maeneo ya Royal Village na kwenda kukutana ile barabara ya kuelekea kutoka mjini kuelekea Kondoa, barabara ya Dodoma Kondoa au Arusha. Na muda mfupi tu ujao mwili utakuwa unawasili au msafara huu utakuwa unawasili uwanja wa ndege wa Dodoma mjini. Na hali kama ilivyokuwa hali ya tangu siku ya kwanza ya maombolezo, basi ndivyo hali ilivyo kwa siku ya leo kadhalika. Tunaendelea na zile siku 21 za maombolezo ya kumsindikiza mwili wa mpendwa wetu Daktari John Pombe Magufuli aliyekuwa rais wetu wa awamu ya tano. Asheri, tunaendelea kuzungumzia mazuri aliyoyafanya Daktari JPM ambayo tutaendelea kuyakumbuka. Tukiangalia upande wa sekta ya kilimo, ni dhahiri kwamba tulikuwa tunazungumza jana, lakini hata tukisema tuzungumze mwezi mzima ni kweli hatutayamaliza. Utakumbuka wakulima walikuwa wakilima, lakini walikuwa wanakumbana na kodi za aina mbalimbali. Kodi ambazo wakati mwingine mkulima anaweza akakopa mkopo wake kwenye taasisi za kifedha, lakini mwisho wa siku yale mavuno hayarudishi hata ule mkopo. Wengi waliishia kuumia, wengine waliishia kubadilisha mazao wakijua kwamba labda zao hili limekataa kabisa katika mashamba haya, lakini kumbe ni ule unyonyaji wa zile kodi, ya msururu wa kodi ambazo zilikuwa hazina tija kabisa. Lakini baadaye zile kodi ziliendelea kupunguzwa kupunguzwa na zikapungua kiasi kwamba mkulima sasa anafaidi mazao yake. Hata akienda kukopa pembejeo dukani anajua kabisa mwisho wa siku nitakapovuna pembejeo, ule mkopo niliokopa pembejeo nitaweza kurudisha, lakini bado nitabaki na pato ambalo litaisaidia taifa, lakini pia litakuwa la kujikimu na ile itamsogeza mbele katika kilimo chake.
Ni kweli mwarobaini kama ulivyosema ilikuwa ni kuondoa ama kukata ule utitiri wa kodi kama ambavyo alikuwa anasema mtu Anapata kidogo na tena anaenda kuweka utitiri wa tozo, atoke shambani anapelekwa kule akatozwe sijui kodi ya nini, akitoka huko akifika barabarani nako akutane na ushuru sijui wa nini, akitoka huko na kwa sokoni anapeleka nakutana tena na ushuru mwingine, vitu ambavyo kwa kweli vilikuwa vikimuumiza mkulima, na ahueni ikawa inapatikana na watu sasa wakawa wanatamani kuingia kwenye kilimo, si tu kilimo kile kikubwa ama cha aina kubwa sana namna hiyo, lakini hata kuwa tu na kibustani chako ambacho mtu kinaweza kikakusaidia nyumbani tu, mtu anapata motisha kwamba hata kama nimeshindwa kulima shamba kubwa, hata kwa uwezo mdogo tu ama changazie chini. Kwa hivyo yani miongoni mwa maeneo ambayo pia yanaendelea kuacha alama ama yameacha alama kwa mioyo ya Watanzania. Na sasa tupo maeneo ya Mlimwa C, ikiwa ni hatua chache ama mita chache kutoka hapa hadi uwanja wa ndege wa mkoa wa Dodoma, kwa mtazamaji na msikilizaji wa TBC.
Asheri, ninamkumbuka Dkt. Magufuli akiwa waziri wa ujenzi. Alihangaika sana na hii barabara ambayo tunasema C2C kutoka Cairo Misri kwenda Cape Town South Africa. Ni barabara iliyokuwa inamuumiza sana wakati ule JK akiwa ndio rais wa nchi. Ni kipande ambacho kilikuwa kinasemwa kwamba kipande kilichobaki cha kuunganisha hii barabara kutoka Misri kwenda South Africa kilikuwa kimebaki kipande cha Tanzania yenyewe. Barabara hii ya kutoka Maya Maya hapa Dodoma, Maya Maya Bonga, iliimbwa sana, iliimbwa sana. JPM alikuwa anataka hii barabara ikamilike haraka, iondoe ile aibu ya kusema kimebaki kipande kilichoko Tanzania tu. Alikuwa halali. Sisi waandishi wa Dodoma mara nyingi sana tuliamshwa hapa saa 11 asubuhi wakati anaenda kukagua, akitoka mara naibu wake anaingia, mara katibu wake anaingia. Hii ni ule msukumo tu wa kwamba hii barabara anataka ikamilike kabla uongozi wa JK haujamalizika, na ndivyo ilivyokuwa. Nakumbuka wakati akipita na wakati JK ndio anamaliza muda wake mwishoni mwishoni pale, alipita kukagua miradi ambayo ilikuwa katika kwenye tuseme katika dakika za mwisho ya kukamilika. Ilikuwa ni hii barabara ya Maya Maya Bonga, na kibao cha uzinduzi kilifanyika Kondoa pale eneo la mjini pale kabla hujaingia mjini. Kwa hiyo alikuwa ukimsikiliza kwenye hotuba zake zile za anasema, Mheshimiwa Rais, ninafarijika kuona ndoto yako ya kukamilisha hii barabara inafika kabla hujamaliza kipindi chako cha urais. Mtazamaji, sasa tunakata kona kabisa ya kuingia uwanja wa ndege. Tunaingia uwanja wa ndege kabisa. Msafara huu ndio unaelekea kuingia katika uwanja wa ndege, na muda mfupi kabisa sasa ndio tutakuwa sasa tunaagana na mpendwa wetu JPM katika ardhi ya makao makuu ya nchi hapa jijini Dodoma, na tayari kuelekea katika eneo lingine la muungano la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kule Tanzania Zanzibar.
Kweli atakuwa muda mchache ujao mwili wake utakuwa unaondoka katika ardhi ambayo wenyewe wakazi wa mji wa Dodoma, wakazi wa mkoa wa Dodoma wakisema ameiheshimisha sana Dodoma, ameipa hadhi kubwa sana Dodoma. Mji umechangamka sana kwenye kipindi chake cha uongozi, hadhi ya maisha yakaonekana kupanda kwa wana Dodoma, thamani ya mji kama hapa Dodoma mjini pakiwa hapa ameongezeka thamani kubwa sana kwa miradi kede kede iliyotekelezwa hapa na mingine ambayo ipo njiani kutekelezwa kama ule mradi wa barabara ya Pete ama barabara ya mzunguko. Lakini ukiangalia kwenye mji wa serikali ambao unaendelea kujengwa, kwa hivyo unaona kabisa hiki kilio ambacho wanakisema wana Dodoma kwamba wameheshimishwa ama ukiri huo kweli unadhihirika kwa macho, na wewe umekuwa shuhuda kama ambavyo umekuwa ukisema tangu miaka ya 2008 2009 hivi umekuwa hapa Dodoma, na si Dodoma hii ambayo ilikuwa miaka hiyo.
12, 11 iliyopita kwa kipindi hicho. Na sasa msafara umeingia katika uwanja wa ndege wa mkoa wa Dodoma. Mtazamaji na msikilizaji wa TBC, tupo kabisa uwanjani hivi sasa, nasi tupo hapa kuendelea kukuletea matangazo haya mbashara. Wanaonekana baadhi ya viongozi waandamizi wa serikali, lakini viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama wakiwepo hapa tayari kabisa kumsindikiza hayati Dr. John Magufuli. Na hivi sasa mtazamaji wa TBC, tutalazimika kurejesha matangazo hapo Mikocheni jijini Dar es Salaam, ambapo baada ya muda taratibu zikikamilika za kushusha mwili kwenye gari iliyombeba hayati Dr. John Magufuli, basi nasi tutarejea tena kukupa kile kitakachokuwa kinaendelea, hususan wakati ndege iliyobeba mwili wa hayati Dr. John Magufuli itakuwa ikiondoka kwenye viunga hivi ama uwanja huu wa ndege wa Dodoma. Basi nirejeshe matangazo hapo studio Mikocheni, Dar es Salaam. Mwili ukishaingizwa tu pale.